Serikali imekamilisha mradi wa maji wenye thamani ya shilingi bilioni 6.5 uliokuwa ukijengwa katika mamlaka ya mji mdogo wa Katoro wilayani Geita mkoani humo, ambao umelenga kuwafikia wakazi wapatao 68,000. Akizungumza na Millard Ayo, mhandisi msimamizi wa mradi huo kutoka mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Geita GEWASA, Bwana Ernest Jackson amesema mradi huo unatarajia kuhudumia maeneo mbalimbali ya mji wa Katoro ikiwemo kata ya Nyamigota, kata ya Buselesele na kata ya Katoro, ambapo wakazi wapatao 68,000 ni wanufaika wa mradi huo.
Mradi huu ulianza mwanzoni mwa mwaka 2021 na kwa sasa hivi tuko kwenye hatua za mwisho kabisa. Tunategemea kukamilika kwa mradi huu utaweza kunufaisha takribani watu 68,000. Kwa hatua hii kama mnavyoona, tumeanza kuunganishia watu majumbani kwa ajili ya majaribio na mpaka sasa tumeshaunganishia takribani watu 10 wa wanaohitaji. Pia tunaangalia mfano taasisi, tayari tumeshagusa taasisi kama tatu ambazo tayari tumeshaziunganishia maji zikiwemo na shule pia, na tunaendelea na ukamilishaji. Tunategemea mpaka mwishoni kwa mwezi wa kwanza tutakuwa tumekamilisha mradi kwa ujumla na wananchi wataanza kupata huduma ya maji.
Aidha, mhandisi Jackson amesema kwa sasa wameanza kuunganishia taasisi mbalimbali za serikali pamoja na wananchi, ambao wananchi 10 tayari wamekwisha kuunganishwa na mradi huo na tayari wameanza kunufaika nao.
Mradi mpaka kwa kukamilika unagharimu bilioni 6.5 jumla mradi, gharama ya jumla ya mradi wote. Hamasa ni kubwa kwa sababu mpaka sasa hivi tunapokea maombi mbalimbali, na hawa tu ambao tumewaunganishia ni moja ya watu wanaokuja kabisa wanaomba kuunganishiwa huduma za maji za mwanzo. Kwa hiyo tukaamua kuwaunganishia kwa kuwapa bure kama miundombinu mnavyoiona. Ni hawa ni wateja ambao tumeanza nao awali, lakini maombi ni mengi na tumewaambia tutawatangazia pia, na tunaendelea kwa sasa hivi sambamba na utekelezaji wa mradi, lakini pia tunategemea kufungua ofisi hapa hapa Katoro ambayo itatusaidia kuwa karibu zaidi na wananchi wanaohitaji huduma.
Benjamin Jackson ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kilimani iliyoko mamlaka ya mji mdogo wa Katoro. Amesema mradi huo ni chachu ya kuondoa changamoto katika shule hiyo, ambapo toka shule hiyo imeanzishwa haikuwahi kupata maji tofauti na mradi huo baada ya kukamilika.
Mazingira yetu pia yanahitaji ujanishaji ili yaweze kubadilika. Majani yanahitaji maji, na kwamba ili majani na maua yaende vizuri ni kwamba ni lazima maji yapatikane. Tunayapata wapi? Mtu wa kwanza kumpa zoezi la kujanisha ni mwanafunzi ambaye ndio tunamfundisha mazingira. Kwa hiyo ni lazima abebe maji. Lakini kwa sasa kwa sababu tumepata maji kutoka GEWASA, hii haja haipo tena. Tutawanunulia mipira, watamwagia katika mtindo wa kisasa. Kwa hiyo ina maana hakutakuwa na haja tena ya wanafunzi kubeba maji.
Kwa mtoto wa kike akishapata zile siku zake, kama anakuwa amepatia shuleni, inamlazimu tunampa zile sodo, akishazitumia zikishachafuka, analazimika aende nyumbani ili akajitawaze, akajisafishe vizuri, avae tena, alafu arudi wapi? Shuleni. Kwa hiyo kipindi kile wengine wanaendelea na nini? Na masomo. Yeye yuko nyumbani kufanyaje? Kujiweka sawa.
Wananchi pamoja na wanafunzi wameipongeza serikali kwa kuchukua hatua za haraka katika kuhakikisha inakamilisha mradi huo ambao ulikuwa unasubiriwa kwa hamu kubwa na wakazi wa maeneo mbalimbali ya mji wa Katoro mkoani Geita.
Watoto wa kike walikuwa wanapata changamoto wakati wa siku, wakiwa kwenye siku zao wenyewe, yani kwa sababu hawana maji, wanaomba ruhusa kwenda nyumbani, wanakosa vile vipindi vilivyokuwa vinaendelea. Wenzao wavulana wale wenyewe wanaendelea na vipindi, ila wenyewe wanakosa yale masomo, yani wanarudi nyumbani, kurudi tena mpaka kesho.
Yaani kwa kuhusu maji yani tulikuwa tunateseka sana, maji tulikuwa tunatoa mbali, tusipofuata yani maji ni ya kununua, yani tulikuwa tunalipa gharama ya 2,000, kama huna 2,000 yani maji ni ya shida. Yani tena ilikuwa ni ya shida sana, kama kwenye kiangazi yani tulikuwa tunahangaika, tulikuwa tunatoa yani mbali, kiasi kwamba yani tuseme yani unashindwa hata useme sijui usemeje.